Nimefurahishwa sana na kambi hii ya Connected African Girls Tanzania Girls Coding Camp. Inaleta mageuzi katika ujumuishi wa kidigitali kuhakikisha asilimia 15 ya washiriki ni wasichana wasioona, na nimeambiwa kuwa wamefanya mambo makubwa ya kushangaza kabisa, na wapongeza sana kwa sehemu muhimu, na nimemsikia Yebita akisema mwenyewe. Nimefahamishwa pia kuwa Connected African Coding Camps imekwisha fanyika katika nchi 5 na Tanzania ndio nchi ya 6. Nimefurahi kusikia kuwa Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kufikiria na kufanikisha ujumuishi wa watoto wenye mahitaji maalum. Katika hili kwa pekee nawapongeza sana Omuka Hub kwa kutambua na kufanikisha ujumuishi huu. Kwa hiyo sio tu ni mabinti, sio tu ni watoto wa kike, sio tu ni wasichana, lakini pia tumejumlisha na wale wenye mahitaji maalum, kwa sababu nao ni sehemu ya jamii, nao ni sehemu ya wale ambao tunatakiwa kutoacha nyuma. Habari njema ni kwamba mageuzi haya sasa yanapelekea UNECA kuongeza kipengele cha ujumuishi wa kidigitali kwa kundi la watu wenye mahitaji maalumu katika mkakati wake wa mwaka 2023-2024. Na tumemsikia nani akitoa ahadi hapa, na mimi najisikia fahari kwamba dunia imejifunza kutoka Tanzania kwamba inawezekana. Tusiwaache wenzetu wenye mahitaji maalum katika kukimbia kwenye Fourth Industrial Revolution, matumizi ya TEHAMA katika shughuli zetu, wale wenye mahitaji maalumu tusiwaache nyuma. Wakati wa kuwasilisha bajeti yetu ya wizara, serikali ya awamu ya 6 tulitoa mapendekezo ya kuhakikisha katika kuiandaa Tanzania kuwa ya uchumi wa kidigitali hatutaacha mtu nyuma, kwamba tunakwenda Tanzania ya kidigitali, lakini lazima tuhakikishe hakuna mtu anabaki nyuma, ikiwemo sasa mabinti, vijana wa kike, lakini na wale wenye mahitaji maalum. Niwahakikishie kuwa kama waziri mwenye dhamana ya TEHAMA, wanawake hawatakuwa nyuma, hususan katika mipango ya serikali kisera na hata kisheria, ili tuhakikishe wote tunakwenda nao pamoja. Kambi hii ya mafunzo ya TEHAMA imekuja wakati sahihi kwa sababu mabadiliko ya 4 ya viwanda, yani Industrial Revolution, inatulazimisha kwenda kwenye mabadiliko ya namna ambavyo tunafanya kazi. Hivyo tukio hili linawaandaa wasichana kuwa tayari kufanya kazi hizo zinazozalishwa na mapinduzi hayo ya